Wizi wa kahawa kwenye maghala yetu, na baadhi ya AMCOS wasio waaminifu wanauza kahawa hewa. Anapeleka sokoni kahawa tani 100, anauza kahawa, mnunuzi akija kutafuta kahawa huku haikuti kahawa. Na kuna mahali sisi tumeenda tundu ambalo linapita mkono wa binadamu. Mwenyekiti wa AMCOS na Karagwe anatuambia iliibiwa tani 15 hapa. Nikamwambia kwenye hii tundu tu, akaniambia eh, nikamwambia kwa kweli gunia inapenyaje hapa? Sasa mwenzangu wa Kyerwa amesema wao wanahangaika nayo kwenye vyombo vya sheria. Sisi msimamo wetu Karagwe, kama hakuna kahawa hamwezi kukaa nje wote. Yaani kahawa iko nje na mwizi yuko nje. Yaani kama kwenye bodi ya kahawa AMCOS pakatokea wizi, nyinyi bodi mtakaa ndani mpaka kahawa itakapokuja ndani, alafu nyinyi mtoke nje, lakini hamwezi kukaa nje wote, mnapunga upepo. Ni mawili. Kama kahawa imeibiwa, wewe utakaa ndani mpaka kahawa ingie ghalani. Kama hakuna kahawa ghalani, wewe utabaki kule kwa niaba ya kahawa. Kwa hiyo nataka hili lieleweke vizuri kwa Karagwe. Utaratibu, ukiibiwa kahawa zetu tumekukabidhi wewe. Hakuna cha kesi. Utakaa huko sababu hakuna chumba kinachokaa bila chochote. Kwa hiyo pale kahawa ilikotoka wewe utaenda. Ukishindwa jiuzuru, usisimamie kahawa zetu. Tumekukabidhi rasilimali za kwetu, lazima ulinde. Kama hauna uwezo wa kulinda, ujiondoe. Na ushauri wetu hapa kama vyombo vya usalama ni kwamba tuwe na maghala ambayo yamesajiliwa, yenye kamera, yenye ulinzi. Utadhibiti unyauvu, utadhibiti wizi. Kuna madalali huku wamekuwa viongozi wa AMCOS kwa sababu ya kwenda kuiba. Kwa hiyo anagombea kuwa mwenyekiti, anawaza wizi. Anaenda pale inapokelewa kahawa, wanaiba kahawa, anaenda kuripoti polisi. Mawili. Kahawa hakuna, wewe utakaa kwenye ghala. Kama wewe hauko kwenye ghala, uwepo kahawa. Tumefanya hivyo Karagwe mwaka jana na tulifanikiwa. Mmetulaumu bure, lakini hapa haiwezekani kwa sababu ni janja mnafanya wenyewe. Tutaingilia na tutaheshimu bodi ambayo inajiheshimu. Kama bodi haijiheshimu, tutaingia hata dirishani ili tuwafundishe namna ya kujiheshimu. Mnavuruga mchakato wa malipo ya wakulima, alafu mnasema eti tukae vikao, bodi ikae iamue kulipa au ikae ifanyeje? Huo uhuru haupo duniani kote. Haki na wajibu, kila kitu ina kanuni yake. Ukitaka usiingiliwe, fuata utaratibu, fuata sheria. Ukivunja sheria, uhuru wako kutokuingiliwa na wenyewe unakuwa mfaji, umeondoka. Kwa hiyo wale ambao tulisumbuana mwaka jana tukakamatana, wembe ni ule ule, mkiendelea hivyo na sisi tutaendelea pale tulipoishia mpaka mtakavyonyooka. Siwatishi, lakini ndio msimu tunaenda kwanza, na kikao hiki sio cha kwangu, na naamini hata siku nyingine kama hampendi maneno yetu, sio lazima mtualike kwenye vikao vyenu. Lakini mkitualika lazima tuwaambie hatutajadiliana na mwizi wa kahawa yetu. Mwakani mkiona mmekwazika, mfanye mawili, mtuombee tuondoke au msitualike. Nakushukuru sana.
Kwa kuwa tulioko hapa ni wanachama na viongozi wa AMCOS, naomba kusema haya yafuatayo. Ndugu zangu wana AMCOS na viongozi wa AMCOS, kumekuwa na tabia ya AMCOS kuchukua fedha, kuchukua kahawa za wakulima, wanapokea malipo lakini wanachelewa kuwapa wakulima malipo yao. Mpaka sasa hivi nina kesi za AMCOS zilizoko Kyerwa, tumepambana nao, angalau ibaki hata AMCOS moja ambayo bado inadaiwa. Hela wamepokea lakini hazijui zimeenda wapi, na wakulima mpaka sasa hivi wamekuwa ni kilio kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya wakitaka fedha zao. Tunaendelea kupambana kwenye vyombo vya sheria walau wakulima hawa wapate hela zao. Lakini niombe sana mnaowasimamia AMCOS tuone namna gani tunaweza kuwabana hawa ili kwamba sasa wakulima wasiwe na kilio kikubwa na malalamiko mengi yanakuja kwenye ofisi za wakuu wa wilaya. Lakini pia tumeshaanza kuvuna kahawa baadhi yetu. Niombe sana tusimamiane wenyewe kwa wenyewe, kahawa zinazovunwa bado ni mbichi. Hii ina maana gani? Tunaenda kuharibu soko katika soko la dunia.
Tunaenda kuharibu ubora wa kahawa zinazotoka Kagera. Kwa maana hiyo sasa, mwisho wa siku tutakuwa kahawa zetu tukizipeleka kwenye masoko zinakataliwa. Ukishasema kahawa inatoka Karagwe, inatoka Kyerwa, inakataliwa kwa nini? Kwa sababu tayari haina ubora, tumeshavuna kahawa zikiwa mbichi. Lakini pia niwaombe sana AMCOS, niseme hili la mwisho kwa sababu mkutano huu na mwenyewe, niwaombe sana AMCOS. Nimepata shida sana ya kupambana na wezi wa kahawa. Kahawa hizi wanaiba, kuna aina mbili. Kuna wanaoiba mashambani zikiwa mbichi. Tuone namna ya kudhibitiana. Japo sisi serikali tunapambana kuweza kuwasaidia, lakini na ninyi wenyewe mnajuana ni nani analima wapi. Kwa hiyo tusaidiane. Ulinzi ni pamoja na ninyi wenyewe wananchi. Lakini la pili, kumekuwa na wimbi la kuiba kahawa ambazo ziko processed, wanaziita clean. Kwa hiyo ninapenda kusema hili kwa sababu hizi kahawa zinaibwa kutoka kwenye vyama vya kwetu sisi vya ushirika. Tuangalie sisi, je, ile store tunaoweka kahawa ina ubora? Yaani kwamba sio tu mtu umeweka mabati, wakija watu na mkasi wanakata wanachukua kahawa. Mnaanza tena kutupa sisi shida kuanza kukimbizana na wezi. Tujitahidi sana kwanza kuweka kamera, lakini pia tuangalie basi tuweke kahawa katika maghala ambayo tayari ni imara, ambapo angalau hata kama kuna wizi huo basi angalau mtu atajifikiria mara mbili kwenda kubomoa.
Daudi anasema, na alifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Mchungaji Clavel Venanti wa kanisa la EAGT Mlima wa Ahadi, Rome, Bukoba mjini, anawakaribisha katika ibada zenye uvuvio wa nguvu za Mungu.
Ibada.
Jumapili, ratiba za ibada ni kama ifuatavyo: saa 3 hadi saa 4 asubuhi ni shule ya Jumapili. Saa 4 hadi saa 5 ni kusifu na kuabudu. Saa 5 hadi saa 6:30 mchana ni neno kuu na maombezi. Jumapili hiyo hiyo saa 10:30 hadi saa 12:30 jioni ni maombi na maombezi yanayoenda pamoja na kumwabudu Mungu. Jumatano ibada inaanza saa 10:30 jioni kwa kusifu na kuabudu, na kuanzia saa 11 kamili hadi saa 12 kamili jioni ni mafundisho ya neno la Mungu. Ijumaa ni ibada ya kusifu, kuabudu na kuomba kuanzia saa 10:30 hadi saa 12:30 jioni. Kanisa la EAGT Mlima wa Ahadi linapatikana Rome Society Mafumbo, kata ya Kashai, manispaa ya Bukoba, mkoa wa Kagera. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0754 665478. Usipange kukosa ibadani, njoo na mwenzako. Watu wote mnakaribishwa.